Leo tumetoka katika mkutano wa klabu ya Dar es Salaam Young African katika mtaa wa Kariakoo jijini Dar es Salaam, na wamemtambulisha rasmi Senzo Mazingisa kama mshauri wa klabu hiyo. Tunataka kujua maoni ya wadau kuhusiana na uamuzi huo wa klabu ya Yanga, pia katika kuelekea wiki ya wananchi ambayo itafanyika tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020, wamejipangaje na wanacheza na timu ya Eagles Noah kutoka huko nchini Burundi. Je, watawapiga ngapi? Na juzi tumemaliza na wiki ya Simba huko katika dimba la uwanja wa TAIFA. Je, kwa upande wao Yanga wamejipangaje? Twende.
Fresh fresh.
Majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Akili Jumanne almaarufu kama Akili 5000. Shabiki namba 1 wa Konde Boy Harmonize. Yeah.
Na tumesikia kwamba Harmonize ama Konde ama jeshi mwenyewe atahudhuria katika wiki ya wananchi, si ndio?
Kwanza ni furaha kubwa sana kwa sababu Harmonize sasa hivi ndo msanii wa kwanza Tanzania ambaye anapendwa. Wengine wote wanafuata, umenielewa? Kwa hiyo Harmonize na sisi kama wanayanga kwa kweli tupo nyuma yake na tutamsapoti kwa hali na mali, na binafsi mimi kama mimi nitajitolea kwa ajili ya Harmonize kwa nguvu zote, Konde Boy.
Tukiachana na story hiyo ya Harmonize kuhudhuria katika wiki ya wananchi, kuelekea wiki ya wananchi ambayo itafanyika tarehe 30 mwezi wa 8, Yanga itacheza na Eagles Noah kutoka huko nchini Burundi. Nyinyi kama wanajangwani mmejipangaje?
Aya! Yaani usiulize. Kwanza wao hawakujaza uwanja. Walijidai, oh, tunajaza viwanja viwili. Ujaze viwanja viwili, wewe umekuwa baba wa taifa. Sasa sisi hatuhamasishwi, umenielewa? Sisi tunaenda wenyewe. Sisi tunaenda wenyewe kwa sababu wanayanga ndo mashabiki pekee wanaoipenda klabu yao, na wakisikia kuna jambo lao, wallahi na kuapia huwa hawakai nyuma, lazima waende front. Sasa sisi bosi wetu hatoingia front, yeye ataongea tu kwamba bwana siku fulani kuna wiki ya mwananchi na tutacheza hivi na hivi na hivi. Wanayanga wanafuata tu na tutaujaza uwanja, hakuna wakubisha. Wanayanga ni waaminifu kwanza. Sijui nisemeje dadangu, wanayanga kwa vibe walilonalo, haki ya Mungu na kuapia uwanja tunajaza, na tukiamua tunaweza yani sisi tuna uwezo wa kujaza viwanja vyote vya hapa Dar es Salaam, ikiwa na ile ya Mo Arena tuna uwezo wa kujaza. Umenielewa?
Ndio. Na mmejipangaje na hao Eagles Noah ambao wanacheza huko nchini Burundi? Unaweza mkawafunga?
Ujue sisi hatunaga mbwembwe bwana. Kimoja cha nguruwe sisi huwa kinatutosha na kinaturidhisha. Haina haja sisi tukawaambie kwamba bwana ngoja tuwafungeni, tutawalipieni tiketi za ndege sijui nini nini ili tuwafunge goli 6. Hamna, sisi tunawafunga moja ya nguvu zetu, sio ya nguvu ya pesa. Alafu bahati mbaya sisi hatuna wazee. Kwa hiyo tunapocheza tunacheza na nguvu zetu, sio wale wanawatoa wazee kule kwao wanawapiga piga scrub massage nini ili wakija huku waonekane vijana, alafu wanatoa pesa wampige mechi wampige sijui timu ambayo ipo nafasi ya 6, wampige goli 6 kwamba watawanunulia tiketi za kurudi kwao na vifurushi vingine, chakula nini, hoteli watapewa na nini hivyo. Sisi hatuna hizo, sisi tutacheza. Tukishinda moja ujue ni ya nguvu zetu, tukishinda mbili ujue ni ya uwezo wetu, sio uwezo wa Tigo Pesa au M-Pesa. Na ndio maana uliona kwenye mechi waliotufunga goli 4, makando kando mengi wanapita huku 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 ili mradi tu waonekane na wao kwamba wametufunga, lakini sio uwezo wao, ni uwezo wa Tigo Pesa. Na yale maduka makando kando yameshatoka, hayapo, na kutakufa jitu. Kwanza tumesajili vijana ambao ndo kwanza wamebalehe. Umeelewa? Ndo kwanza wamebalehe. Sasa naomba wakitaka kumuingiza yule mzee yule, wamvishe kwanza nepi, alafu ndo aje uwanjani. Hatutaki aje achafue, hatutaki aje achafue uwanja. Hatutaki wamtoe kinyesi ndani kionekane. Kwa hiyo wamvishe kwanza nepi ndo aje uwanjani. Maana nani atamzuia Tuisila? Nani atamzuia Mkoko? Kuna mtoto mmoja Muangola tunakwenda kumpokea kesho. Baba yangu baba. Kuna mmoja anaitwa Yakuba. Yakuba Son. Hatari. Alafu bado sijamaliza. Bado sijamaliza. Kuna mtoto mmoja tumempokea juzi anaitwa Michael Sapong. Mama yangu, mama yangu.
Ana goli 23 Rwanda.
Dada, Kwa kuepusha mioyo ya watu isivunjike, Puke. Naomba serikali iajiri waganga wengi, wahudumu wengi na zile wheelchair za kubeba wagonjwa wa moyo, maana mwaka huu mwenye magonjwa ya moyo anakufa, mwenye magonjwa ya TB, sijui magonjwa ya mshtuko wa moyo, mwaka huu haki ya Mungu bahati haiji tena mara mbili, tunakwenda kuwapiga na tutanyanyua kwapa, au sio bwana?
Mapema, mapema.
Naam, Senzo Mazingisa ametambulishwa rasmi kama mshauri wa klabu ya Yanga. Hili kama wanachama na wadau kindakindaki wa Yanga mnalipokeaje?
Kwanza ukitaka kuamini Yanga ni wanaume, eh? Haiwezekani, yani sio kitu kidogo ukampokonye mtu mkubwa, mtu mzito Afrika anajulikana Senzo, ukamtoe upande wa pili kwa maasimu wenu umlete kwako. Huo ni ushujaa mkubwa sana, umeelewa? Ni ushujaa ambao hautakuja kufanyika na klabu yoyote. Mtu mzito kama Senzo, mwenye akili nyingi kama Senzo, fundi, umtoe.
Fundi baba wa Afrika.
Alafu uzuri zaidi wao wenyewe walikiri kwamba tumeshtushwa, yani mioyo ilishtuka. Na light kwamba sio zile faraja za mashabiki, wangekufa pale kwa sababu ya kumchukua Senzo. Na bado kwenye hii kesi ya Morrison tunaruka nao, lazima yani mpaka tujue, mpaka tujue.
Mpaka tupachimbike, mpaka paeleweke.
Shukran, shukran sana. Tunaendelea na wanachama mwingine wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African. Mambo vipi?
Safi, habari za saizi dada?
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Yanga,
Mwanachama au mdau au
mwanachama wa Young Africans.
kuelekea wiki ya wananchi, nyinyi kama wanachama wa Yanga mnajipangaje?
Sasa tushajipanga vilivyo, tunasubiri hiyo siku kama iwe kesho. Maana Ijumaa Jumapili naiona kama mbali.
Mbali sana mimi.
Natamani iwe kesho wiki ya wananchi wapate salamu zetu.
Mnacheza na timu kutoka nchini Burundi, Eagles Noah. Mnaona kama mnaweza kufua dafu kwa klabu hiyo?
Hiyo timu sisi hatuijui, hatujawahi kucheza nayo. Kwa kifupi hatuwezi kusema. Mpira hadi dakika 90 tutawangoja waje. Tutapocheza hapa ndio tutajua madhaifu yao na uzuri wao, kwa sababu sisi sio sisi watu wa kuleta watu tu watoke huko waje huku from where waje wacheze tu wanunue magoli kipindi cha pili ili kuwalizisha mashabiki wao, waambie timu yao nzuri.
Waje huko tuje kwa kisa tupande ya wananchi timu nzuri.
Hapana, sisi hatuko hivyo, tofauti na wao wenzetu.
Sawa, lakini mmesajili wachezaji wengi sana. Hamna uaminifu na wao wachezaji katika wiki hii ya wananchi.
Wachezaji tunao wazuri, tuna imani nao, ndio maana wakaja kucheza Young Africa. Hakuna wasiokuwa na imani nao, wachezaji ni wazuri, na ndio maana uliona hata mapokezi yao yalipatikana kuliko tao wale wenzetu.
Kesho mimi kuna mapokezi.
Si unaona hata kesho labda Dar es Salaam itasimama kwa muda.
Itasimama kwa muda.
Itasimama tu kwa muda, sekunde zote mishare itasimama.
Kuja kumchukua Yakuba.
Senzo Mazingisa ametambulishwa rasmi kama mshauri wa klabu ya Yanga. Ili kama wanachama na au mdau au shabiki kindakindaki wa Yanga mnalipokeaje?
Sasa tumelipokea kwa furaha. Wanaambiwa kizuri chochote akijiuzi utakiona tu ubora wake. Kuna sisi tumemuona na ubora na anatufana na klabu yetu kutuendeshea misingi ya klabu yetu inavyotakiwa. Basi tumefurahi sana na tumemkaribisha kaja nyumbani hapa. Sisi ndio wananchi bwana. Sio ndio wenye nchi yetu, Dar es Salaam yetu. Ndio maana ikaitwa Dar es Salaam Young Africans, na vile vile unaambiwa wape salamu. Kuna watu jana walijikuwa wanasema wanajikweza wao Mzizima United. Sio wao Mzizima. Wao wakati wa Mzizima walikuwepo. Wasilete tu wanatuambia oh, wengine wanajiita wao Dar es Salaam. Sisi ndio inaitwa Dar es Salaam Young Africans. Tunawaambia wape salamu.
Mabingwa wa kihistoria.
Wape salamu. Sisi tuna ubingwa mara 27 hawajazaliwa.
27 hawajazaliwa.
Hawajazaliwa, hata klabu yao haijazaliwa.
Klabu haijulikani.
Hao wenyewe Simba hawajazaliwa.
Hajazaliwa.
Sisi ndio wakuu wa nchi bwana.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga kuelekea wiki ya wananchi.
Wiki ya wananchi sisi tunaingojea tu, ishafika siku hiyo tutakwenda. Sisi hatuitwi.
Tunaomba
Hatuitwi kwa Diamond, sio hatuitwi kwa nani. Sisi tunakuja kwa mapenzi na moyo wa Yanga Africans, nembo hii ukiiona na chapa GSM.
kwa Dar es Salaam Yanga Africans. Ukijumlisha na nembo hii hapa GSM baba. Hongera sana baba, hongera sana baba.
Kitu kingine, hakuna kitu kingine.
Shukrani sana.
Hao wote makando kando huko. Sisi hatuna habari nayo. Tunangoja na huyo mwimbaji huyo wa taarabu Khadija Kopa wa Manara, tunamsubiri siku hiyo. Tunamkaribisha aje tuimbie taarabu.
Yanga timu ya wananchi.
Shukrani sana.
Asante. Wape salamu.
Wape salamu.
Na huyo ni mshabiki ambaye alikuwa na nanili kweli, lakini kuna mshabiki mwingine hapa wa Yanga na atajitambulisha majina yake na ataelezea kwamba wiki ya wananchi amejipangaje. Mambo vipi?
Mambo poa. Kwa jina naitwa Ali Mzuri, shabiki na mwanachama Young Africans.
Kuelekea wiki ya wananchi ya tarehe 30 tumejipanga vizuri, tumejipanga kwenda kufanya kitu ambacho hakijafanyika, kwa sababu si kushuka na helicopter, sijui si kupiga mapashipashi, sisi yale hatuna haja nayo.
Naja.
Tunachokwenda kufanya kitu ambacho tutaweka historia kwamba Yanga wameamua kufanya hiki. Sisi ni mabingwa wa kihistoria, tunataka tuongeze historia yetu katika mpira wetu wa kibongo. Cha kwanza, Young Africans si tu kujaza uwanja wa taifa wa Benjamin William Mkapa, hapana. Pia tunataka tuujaze shamba la bibi ambao wao walishindwa kuujaza. Sasa sisi kama Young Africans tunataka tuujaze shamba la bibi na tuujaze uwanja mkubwa wa Benjamin William Mkapa siku ya mwananchi, kwa sababu sisi tulifanya mwaka jana hivyo, tulijaza uwanja hadi watu wakawa hamna pa kuingia, serikali ikatangaza kwamba wengine waangalie nyumbani. Sasa serikali tunataka tuwaambie kwamba tarehe 30 tutakuwa hapo na uzi mpya, si huu uzi mpya wa GSM, chapa namba 1 GSM tunao.
Shikamoo baba GSM.
Oh, GSM sio mtu dada, unafanya mtu anaingia anaenda kuingia sehemu kwenda kuchukua vifaa.
Shikamoo baba Eliki. Sababu watoto
So wazee vifaa. Wewe unajua dada, mimi nimeenda kuchukua mtu mmoja kuitwa Tomombo Mkoko shilingi 6 ya FC Vita, mimi nimeenda kuchukua.
ukoko tino
Nimeenda kuchukua Kisinda, Twisi Kisinda, namba 7 FC Vita, mimi nimechukua.
wote kwa kununua hatuja
Nimeenda kuchukua Sapongo Super Striker, nimeleta, nimemchukua beki bora wa Tanzania ya VPL Bakari Nondo Mwamnyeto Van Dijk, nimechukua mimi naye. Sasa ina haja gani tena twende pale sisi tuimbe taarabu tufanye nini wakati burudani ipo? Na naenda kuonyesha siku ya mwananchi na timu kubwa kutoka Afrika. Si kwamba timu iko daraja la 7 sijui unafunga 7, kubwa Afrika.
nafasi ya 6 4
Kwa hiyo usishangae ukiona nimemleta Mazembe, FC Vita, sababu wale ndio wakubwa wenzangu. Mimi bingwa wa kihistoria. Young Africans ni timu ya kwanza kutoka Tanzania kwenda kuchukua kombe la nje ya nchi. Kagame Afrika Mashariki na Kati. Pepe Kalle alimba mwenye Young Africa, Young Africa mabingwa Tanzania bara na East Africa.
kimataifa.
Mimi nimeenda kuchukua kule, sasa nitashindwa kujaza uwanja huu. Siku wananchi tumejipanga vizuri. Jezi zitauzwa kwa wingi, tutaenda kumsapoti tajiri wetu, bosi wetu GSM. Pia leo tuna furaha kubwa sana kutambulishwa kwa Senzo, mtendaji mshauri mkuu wa Young Africans Senzo, tuko naye leo tukatambulishwa.
Shikamoo baba, shikamoo. Tunafaa.
Tumeona kwa udogo alichokifanya Senzo. Tunajua engineer alienda, lakini mbele engineer, nyuma kuna Senzo. Sisi tunajua hilo. Engineer mbele, nyuma kuna Senzo.
Kazi yake tunaijua, kazi yake tunaijua.
Hizi ni rasharasha. Sasa leo ndo tumemkabidhi funguo zake.
Usiongee sana. Mvua yenyewe inakuja tarehe 30.
Hiyo tarehe 30.
Mvua yenyewe.
Jamani, fanya kama unaona kesho nashusha mtu saa 7 mchana uwanja wa Taifa, anashuka mtu anaitwa CARLINHOS Hernandez.
Wawili tena waambie, sio mmoja, wawili.
Ule mtu hatari sana huyo mtu.
Kalinya mmoja na
Nashusha mimi sasajili wazee dada. Sasa wazee wanaocheza namba nani? Yaani mimi msajili mzee, mchezaji ananyoa ndevu. Sasa mzee anakunyoa ndevu. Mimi na sasa unaona Faidi Musa ukimweka anapendeza.
Toto.
Bakari Nondo ukimweka anapendeza, Zawadi Mauya anapendeza.
Marekani Mpemba yupo huko.
Fei Toto anapendeza. Sasa mimi nitoe hela nikamchukue mzee. Sasa nini sasa mzee? Sisi tunaenda kabingwa, tunaenda wapi?
Ana mtoto
Tunaenda kuchukua mzee. Na mwaka huu tunarudisha heshima ya Young Africans iliyopotea, tunachukua makombe yote.
narudi. Yote tunaoshiriki.
Narudia tena, tunachukua makombe yote.
Yote tunaoshiriki.
Tunachukua makombe yote tunayoshiriki.
Tunaoshiriki.
Wape salamu Young Africans, tunarudi mjini kwa kuchukua mataji yote ambayo sisi tutashiriki, yote ambayo Yanga watashiriki.
Dar es Salaam Yanga inabeba makombe yote. Tunashiriki yote yote.
Ligi tutabeba mwaka huu.
Azam Federation
FA Azam Federation tutabeba, Mapinduzi Cup tutabeba, na ile kombe nyingine TFF walianzisha tutabeba, na yuko shirikisho kama tutaenda.
tunabeba, tutabeba vikombe vyote.
Kazi wanayo. Tumesajili wachezaji, hatujasajili ujanja ujanja. Hatuna haja ya kuanza kuhadisia huyu katoka timu fulani.
Wote mnajua timu zilizokuwa wote.
Unaona mko unamuona, unamchosha Shabalala.
Wote.
Shabalala anafika uwanjani anaanza kuamkia, shikamoo brother Unyango, shikamoo brother Wawa, shikamoo brother Kagere, shikamoo brother Joboko. Muda mazoezi anafanya saa ngapi? Lakini leo hii Bakari Nondo akishuka Young Africans anasikia raha, anasalimia tu.
Wewe mpaka kocha anasalimiwa,
Anasalimia, inakuwaje Faridi?
kocha mwenyewe anamkiwa.
Safi, inakuwaje Niyonzima poa. Mpira ndio unacheza vile. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans tusapoti huwa alichosema mwenyekiti wetu, tuichangie timu yetu kuchukua wachezaji wawili.
Yeah. Tujitoe, tujitoe,
Tuna app zetu za kwenye mitandao Young Africans, tutaenda kujua tunatumia utaratibu gani wa kusupport timu yetu. Kwa hiyo siku wananchi, dada usikose, yani siku hiyo usikose.
tujitoe, tujitoe.
Tumeona matamasha mawili yamefanyika nchi hii, tumewaona, tuliwapa Jumamosi, tukawapa Jumapili. Sasa nchi isharudi kwa wananchi. Elewa kwamba nchi imerudi kwa wananchi.
Isharudi kwa wenyewe.
Sisi ndo wananchi.
Tunaendesha wenyewe nchi yetu.
Young Africans wananchi, tuliwapa nchi kwa muda, sasa nchi ibidi isimame. Magufuli, tunakuheshimu rais wa nchi. Tunaomba nchi tukabidhi kwa muda mpaka tarehe 30, tutakurudishia nchi yako.
30 unatukabidhi kwa muda, unatukabidhi kwa muda.
Tutakurudishia nchi yako. Wananchi tuna jambo letu.
Tunairudisha nchi kwa ajili ya wananchi.
Hatuna ujanja ujanja, tuna jambo letu.
Tuna jambo letu, kwa hiyo tunaomba mtuachie. Asante sana dada.
Shukran.
Mimi nasema hivi, sisi hatuna mengi, ni hao kuwapiga tu sasa hivi, hatuna wasiwasi, tumejiandaa vizuri. Waambie wapi Simba salamu zao, natosha.
Shukran sana. Na hao ni maoni ya mashabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young African. Tutarajie nini katika wiki ya wananchi tarehe 30 mwezi wa 8? Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera yupo director Asha Kabuga, na hii ni Global TV. Hadi wakati mwingine.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.